Leo ni Agosti 24 mwaka 2026. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaanza utetezi wake baada ya mahakama kuamua ana kesi ya kujibu. Amevalia tisheti nyeupe yenye ujumbe wa Stronger Together, No Reforms, No Election, jinsi ya dark blue na dredi zake zinaonekana zimekuwa. Inapigwa high cut, Mheshimiwa Lissu anaingia na majaji nao wanaingia muda huo huo. Majaji wanateta kidogo na kujiandaa na kesi kuanza. Karani anamwasha mic na kusoma namba ya kesi, yani Jamhuri versus Tundu Lissu. Anasimama wakili wa serikali Ajuaye Nzengeli, Nasoro Katuga, Jobu Mlema, Ignas Mwinuka, Thawabu Isa, Winiwa Kasawa. Kikundi chote kinaiwakilisha Jamhuri na wanadai wako tayari. Jaji Ndugulu anasema sasa, shahidi, embu endelea au nikukumbushe ulipoishia? Mheshimiwa Lissu anasema naomba nikumbushe. Jaji Ndugulu anasema uliishia pale uliposema kuanzia mwaka 2020 umefanya utafiti wa masuala ya uchaguzi toka ukoloni. Lissu akasema asante, sasa naomba niendelee. Lissu anaanza utetezi wake kwa kujenga mazingira kwamba kesi hii si ya jinai bali ni ya kisiasa. Mheshimiwa Lissu anaendelea. Waheshimiwa majaji, siku ya kwanza nilisema hii ni kesi ya kisiasa na kusema taasisi mbalimbali zimelaani ikiwemo Jumuiya ya Ulaya, Baraza za Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Madola. Zote hizo ni taasisi za kimataifa na bado zipo zingine taasisi za kikanda, zipo na taasisi za Waafrika wenzetu, sio wazungu peke yake. Kesi ilipofunguliwa mwaka jana, taasisi za kisheria za nchi yetu wenyewe na jirani sisi zilitoa matamko hadharani za kulaani mashtaka haya na kuyaita mashtaka ya uonevu na matumizi mabaya ya mfumo wa uendeshaji wa mahakama. Taasisi hizo ni pamoja na ya kwanza, Chama cha Mawakili wa Afrika Mashariki, ya pili ni Chama cha Wanasheria wa Nchi Wanachama wa SADC, ya tatu ni Muungano wa Wanasheria Afrika, ni Pan African Lawyers Union, ya nne ni Chama cha Mawakili Zambia, ya tano ni Chama cha Mawakili Kenya, na sita Chama cha Mawakili wa Tanganyika ambacho nilikuwa rais wake mwaka 2017 kwa muda mfupi. Taasisi zingine zilizotoa matamko kuhusu mimi kuonewa na kuwekwa ndani visivyo ni kuwa Tume ya Kwanza ya Wanasheria Duniani, yani International Commission of Jurists Kenyan Chapter, na ya taasisi nyingine ni Amnesty International Regional Office for Eastern and Southern Africa, na ya tatu ni Uganda Law Society. Waheshimiwa majaji, pia kauli za kulaani mashtaka haya zimetolewa na Democratic Union of Africa inayojumuisha vyama barani Afrika vyenye mlengo wa kisiasa Afrika sawa na Chadema, na nyingine ni Platform of African Democracy, yani PAD, ambalo ni jukwaa la vyama vya kidemokrasia kutoka nchi 17 hapa Afrika. Lissu anajenga mazingira ya kimataifa kuonesha kuwa kesi yake imeonekana na taasisi nyingi kama uonevu wa kisiasa. Lissu anaendelea, waheshimiwa majaji, kwa kipekee kabisa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2025, Tume ya Haki za Binadamu na Haki ya Wananchi ya Afrika ambayo ni chombo cha Umoja wa Afrika cha kusimamia haki za binadamu yenye makao yake Arusha, Tanzania, ACHPR, ambacho ni chombo mahususi, kilifanya kikao cha dharura kujadili mashtaka haya katika vikao chake, ikipitisha azimio linaloitwa Azimio kuhusu Hali ya Haki za Binadamu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Azimio hilo ambalo lilikuwa kikao cha 84 cha tume ya mwaka 2025. Azimio hilo linazungumzia kwa masikitiko makubwa kwa kufunguliwa kwa kesi hii na kukamatwa kwangu. Tume ya Umoja wa Afrika ilisema serikali ya Tanzania ina wajibu wa kufuata matakwa ya haki za binadamu kama ilivyoridhia mwaka 1984 kwenye Bill of Rights. Sasa nilitaka kuongezea haya kuhusu mimi ni nani, kwa nini hii kesi imeletwa. Sasa kwa leo naomba nianze kwa kuzungumza juu ya mchango wangu kama mwanaharakati wa haki za binadamu na demokrasia kwa nchi hii. Na ushahidi huo utathibitisha kuwa kesi hii ni kwa sababu hizo za msimamo wangu wa miaka mingi, ni kazi niliyoifanya kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni political persecution. Kwa sababu ya msimamo wangu katika masuala ya haki za binadamu, kwa hiyo hii ni political persecution. Sio kwa sababu mimi ni mhaini, ni kwa sababu ya kazi niliyoifanya na nitakayoendelea kuifanya. Point to note, anachokifanya mwenyekiti ni kwamba aya kama mliyataka, naomba basi mtulie, nitaongeza vitu vingi sana. Hii ni siku ya tatu huyu.
Lissu anatangaza wazi kuwa anatumia utetezi wake kuonyesha historia yake ndefu ya kupigania haki za binadamu na demokrasia kama sababu ya kesi hii. Lissu anaanza kwa kujenga mazingira ya kimataifa na kuonyesha kuwa kesi hii imeonekana na taasisi nyingi kama political persecution. Ametaja taasisi za Afrika kama vile SADC, East Africa, Amnesty, ICJ na hata ACHPR, yani Umoja wa Afrika. Ujumbe wake mkuu ni kuwa yeye sio mhaini, ni mwanaharakati na kesi hii ni adhabu kwa kazi yake ya miaka mingi. Anajiandaa kutoa ushahidi mrefu juu ya historia yake kama mwanaharakati na ameanza utetezi wake kwa nguvu na kwa kujiweka kama mwathirika wa mateso ya kisiasa. Tunatarajia aendelee kwa siku kadhaa. Hivyo ndivyo Lissu alivyoanza mahakamani leo, ambapo kesi imeendelea kutoka Ijumaa, ambapo sasa hivi yupo kuna upande wa kujitetea baada ya kukutwa na kesi ya kujibu kama mahakama ilivyotoa uamuzi wake hapo Ijumaa. Kwa hiyo sasa hivi hii ni siku ya pili anajitetea tena kama mtu mwenye kesi ya kujibu baada ya kutuhumiwa na kesi hiyo. Na hivi ndio alivyoanza kwa siku ya leo. Kwa hiyo kaa hapo nami, ataendelea kukuletea habari kadri zinavyozidi kutufikia.